Bwana, nimeposti hii picha ya Ankonzala na Diamond Platnumz na watu wengi sana nimegundua wanajua Ankonzala alikuwa anakabidhiwa kitu kama msaada. Yaani wanaona kama Diamond Platnumz aliwaita watu wawasaidie, miongoni mwao ni Ankonzala. Hii picha niliyoiposti kwenye huo mtandao husika ina like kama 35,000, comment kuna comment kama 2,000 na mia ngapi. Watu wanalalamika kwamba sio kila mtu ukimsaidia lazima umposti, sio kila mtu ukimsaidia lazima umpige picha, upige naye picha. Kwa hiyo wao wanamchukulia Ankonzala kama vile katoto fulani hivi kamoja kamekosa wazazi, kamekuja kasaidiwe, alafu kwenye kusaidia Diamond kasema beba mzigo wako tupige naye, tupige nini picha. Lakini wamesahau kwamba Ankonzala ni mtu mzima ambaye ana demu wake kabisa, ambaye ana maisha yake kabisa. Pale ilikuwa ni kupiga picha kwa ajili ya kufanya kama promo tu ya biashara, sio kwamba kasaidiwa na kabidhiwa kitu. Mpaka Ankonzala anaalikwa pale, anatambuliwa kwamba yeye ni star, sio kama nyinyi mnavyofikiria kwamba Ankonzala labda ni katoto fulani kalikosa. Na ndio maana huo mtandao sasa hivi watu wanaukimbia, kwa sababu yani nyie watu wa mtandao huo asilimia kubwa, yani nyie mnachukulia vitu hamwendagi mbali zaidi, hamfikiriagi mara mbili. Tumeelewana? Ankonzala ni mtu mzima, Ankonzala ana maisha yake, Ankonzala hahitaji msaada eti sijui kama nini anataka kusaidia. Huo mjadala jamani ufe. Ifike kipindi tunavyoona mikomenti mingi iwe mikomenti ya mambo mengine. Sasa yenyewe mnamchukulia Diamond kama nini sijui eh? Kwamba ni mtu wa kutafuta tafuta kiki tu yani. Kausheni bwana.